Habari rafiki, popote pale ulipo, ni kukaribishe karibu sana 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 sana. Hii ni 98.7 Banana FM. Mimi naitwa Kijumbe Brand. Karibu sana leo tupate nafasi ya kusonga mbele zaidi na safari ya ndugu yetu anaitwa Shamimu kabisa. Kabla hatujaenda mbali zaidi, nikukumbushe kwamba wiki hii ni wiki ambayo tunakamilisha safari ndefu ya rafiki yetu Shamimu. Lakini Shamimu ni dada, sasa hivi ni binti, ni dada ambaye yupo katika mazingira ya kutegemea faraja kutoka kwako wewe ambaye umesikiliza safari ya maisha yake. Anategemea msaada kutoka kwako wewe ambaye umemsikiliza hata hapa tulipofika. Nitakupa utaratibu hapo baadaye kidogo, lakini nikwambie tu hivi sasa unaweza ukaingia kwenye ukurasa wangu wa Instagram. Najua unatamani kumuona Shamimu, sasa unaweza ukamuona tayari, picha yake iko pale na kuna maelezo ya kujitosheleza akiwa na kuomba msaada we ambaye umemsikiliza safari ya maisha yake na hata ambapo tutakamilisha. Unaweza kupata nafasi ya kumtazama Shamimu. Shamimu ni kutokea hapa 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 Kilimanjaro, katokea pale Mwanga Kituri. Yes, ametufikishia safari ya maisha yake, na siku ya jana tukapata nafasi ya kuzungumza naye na picha yake. Kwa hiyo unaweza ukamtazama pale kupitia ukurasa wangu wa Instagram na ukatazama kile ambacho anakizungumza Shamimu pale, na hata pia ukatamka neno la faraja katika maisha yake. Ndiyo. Basi tusonge mbele pale tulipokwama siku ya jana. Tulipata nafasi ya kumsikiliza Shamimu akituambia ameambatana na shangazi yake na anampenda sana shangazi yake, na shangazi naye Shamimu anasema shangazi anampenda sana. Shamimu anasema mimi nimefika sehemu moja panaitwa, sikuwahi kufika mimi Mombasa, ndiyo ndo imefika sasa. Na Shamimu anasema kitu ambacho naambiwa na shangazi majira kama haya ya usiku. Shamimu anasema shangazi ananiambia eti mimi nina funguo, yani nina funguo ambazo katika watoto wote ambao baba amewaacha, basi mimi peke yangu ndo nina funguo za kufungua ili baba aweze kupumzika salama na maisha yaweze kunyooka. Yani mimi nina kibali, mimi nina nyota. Yani majira ya usiku shangazi akiwa yuko na huyu mzee hapa. Nilishangaa sana, nikamwambia shangazi, baba si ameshafariki? Na tukaenda kutazama mpaka sehemu ambayo baba alipumzishwa katika nyumba yake ya milele, na maanisha kaburi la baba. Iweje unaniambia haya? Shamimu anasema hata sijazungumza mengi. Shangazi akasema utaambatana na huyu baba na huyu mzee. Akanipa mimi maelekezo, akaniambia tutakapoingia katika nyumba hii hutakiwi kuzungumza kitu mpaka tuingie humu ndani. Unapoingia humu ndani utafata kile ninachokuambia, usiogope. Hapo ndipo tulipokwama siku ya jana. Shamimu anasema nimeingia katika nyumba kubwa hii, yaani majira ya usiku, saa 7 hii, saa 7 kuelekea saa 8. Tuseme ni saa 8 tu kwa sababu muda umekwenda sana. Tukaingia katika nyumba hii, mimi na huyu mzee tu wawili. Panatisha. Panatisha kweli. Lakini masharti nikaambiwa nisizungumze chochote, mimi nitafanya kile ninachoambiwa. Basi tumeingia humu ndani, panatisha sana, hakuna taa, nyumba kubwa. Huyu mzee amenishika mkono, tunasonga.
Tushaingia ndani ya hii nyumba, lakini panaonekana ni pakubwa, yani tunatembea, tuko ndani ya hili jengo, tunatembea tu, tunatembea tu, tunatembea tu. Tukafika pahala, huyo mzee akasema utafanya kile nachokwambia. Huyo mzee akawasha torch. Nakumbuka sana alipowasha torch, Mungu wangu, kitu nilichokiona. Shamimu anasema niliogopa sana, niliumia sana, nilishtuka kitu nilichokiona. Shamimu anasema mimi nimetazama kwa macho yangu kabisa, sio ndoto. Yaani mpaka nikafikicha macho haya, nikayafikicha nijue ninaota ama ninatazama katika macho ya nyama kabisa. Nikamtazama mimi sura ya baba yangu kabisa. Yaani namtazama ni baba yangu kabisa, yaani nilionyeshwa kwenye picha. Na shangazi akaniambia ameshafariki tukamzika, yani wameshazika. Naye mtazama hapa mimi ni baba yangu kabisa. Unajua, naweza nikafikiri ninaota. Narudia kusema nikafikisha macho, yani nafanya macho nione tena, niamini ninachokiona. Nakumbuka sana huyu mzee akaniambia, unaona hapo, unatakiwa uitikie kwa kichwa. Mimi nikatingisha kichwa kwa maana ya kwamba ndiyo. Huyo mzee akaniambia, unaweza ukaona hiyo sura ni ya baba yako, lakini huyu ni baba yako mdogo. Usije ukafikiri kwamba uko na marehemu ama utafanya hichi kitu na mtu ambaye amekufa. Huyo ni babako mdogo, lakini sura amepewa sura ya babako, maana yote ni damu moja. Ndiyo kabisa. Na utakapofanya hichi kitu ambacho nakwambia ukifanya hapa, basi utaishi katika maisha mazuri sana, hutojuta wala kinachotakiwa kikupate hakitakupata. Wewe ndio ulionekana una nyota, wewe ndio umeonekana una kibali, wewe ndiye ulioonekana una funguo za kufanya babako alale salama. Babako hakulala bado, tulizika, lakini bado kuna vitu ambavyo wewe ndio vya kufanya ili tuendelee kupata pesa, tuendelee kuingiza malori, tuendelee, shangazi yako endelee yani familia yenu endelee kupata pesa, pesa ziingie, pesa, pesa, pesa ziingie, muendelee kufyatua magorofa. Yani pale baba yako alipoishia, natakiwa vitu viendelezewe, vitu vizidi. Na kwa sababu babako alianzisha mfumo huu, huu ni mfumo utajiri ambao mpo nao nyie, ni mfumo na ni msingi ambao babako aliuweka. Sasa kuna kitu babako alipofariki hakutimiza, kuna deni, watu wanataka kitu cha thamani. Ikagundulika kitu cha thamani, nyota yako, kibali chako kitafanya mambo yaende vizuri. Utakachotakiwa kukifanya hapa binti, kama unanielewa, tingisha kichwa. Mimi nikatingisha kichwa, ishara ya kwamba sijaelewa. Akasema nisikilize kwa makini. Hawa watu wanatamani jasho lako, wanatamani cha thamani. Hivyo ulivyo binti, unachotakiwa kufanya hapa ni kuhakikisha kabisa unashiriki Kwa maana unashiriki tendo la ndoa na huyu mtu ambaye amekaa hapa. Sasa mimi nitazima tochi. Kwa hiyo wewe ni binti unaelewa cha kufanya. Nilishtuka sana kwa kile ambacho nilichokisikia. Na huyu baba akasema ukiongea, ukipiga kelele, utabaki na huyu mtu hapa. Kabisa, utabaki na huyu mtu hapa. Kwa macho ya nyama unaona huyu ni baba, ni baba yako, lakini sio baba yako. Huyu ni baba yako mdogo. Yuko hapa. Ondoa taswira hiyo kuwa ni baba yako mdogo, ondoa taswira hiyo kuwa ni baba yako mzazi. Fanya nilicho kuambia tena kwa haraka sana. Huyu baba, huyu mzee akazima tochi. Akasema sitakiwi nitazame kinachoendelea hapa. Mimi natakiwa niwashe tochi ukiwa umeshamaliza kazi ambayo nimekuagiza. Na akasema hutakiwi kuongea chochote, ni kutekeleza kila ambacho nimekwambia, la sivyo utabaki huku. Shamimu anasema unaweza ukayasikia haya ukafikiri mara nyingi unayasikia kwenye vitabu, unayaona kwenye michezo ya kuigiza, lakini yani maisha ambayo napoyakumbuka nilipo sasa, maisha nayoishi sasa, niseme kitu, nilimkumbuka sana mama yangu. Machozi yakanitoka, nilianza kulia kwa uchungu. Nimeambiwa nisizungumze kitu, lakini machozi yalishindwa kujizuia, yalishindwa. Machozi yalitoka kama bomba, kama bomba. Ninalia kwa uchungu. Mimi ni binti ambaye kiukweli niseme ni binti ambaye nilijitunza sana. Ni binti ambaye nimejitunza, nimekuwa dada bora, nimekuwa msichana bora kwa kujitunza, hata katika nyakati ambazo mimi nimefika. Na niseme kitu, ni kwa sababu ya misingi ambayo mama yetu alituwekea kabisa. Mambo ya kushiriki haya mambo, kuingia katika mambo ya kimahusiano, ya kimapenzi, sikuwahi kuingia kwa sababu mama yetu ni mama mkali sana, na mara zote ni mama alikuwa anatuasa kuhusu kusoma tu. Na mama akasema kama ni chipsi, kama ni vitu vya kutamanisha, mama amesema mara nyingi amekuwa akitupatia kuhakikisha sisi mabinti zake hatushawishiki wala tupati tamaa. Haya ni malezi ambayo mama yetu sisi ametuwekea. Sasa kitu ambacho natakiwa kukifanya hapa, nikipiga hesabu kwa kipindi ambacho nimejitunza, nakutana na mtihani mzito kama huu. Moyo wangu uliugua sana. Moyo wangu uliuma kwa kiwango kikubwa. Niseme ukweli, niliugua sana. Nililia kweli, nililia machozi sana. Nakumbuka huyu mzee akawasha tochi, akasema bado, yani bado uko na lile lile vazi, nilitegemea umemaliza, ndio maana ukaveshwa ili vazi jeusi. Haraka sana, sitaki nirudie, tuna dakika chache, tuna dakika chache. Na mimi nilimwambia shangazi yako, nikamwambia haya mambo haya leo ni siku mbaya. Ona sasa, huyu mzee akawa na laumu. Ona sasa, mama shangazi yako alitakiwa akupange, alitakiwa kueleze ukweli kitu ambacho unakuja kufanya hapa, wala usingekuwa unanisumbua. Hii ni kazi ngumu, mnanisumbua, mnanisumbua. Nilisema mimi ngetakiwa uje siku nyingine. Na haya yote nilimwambia shangazi yako akwambie ukweli, kitu ambacho unakuja kufanya. Ona sasa unabaki kulialia hapa, utaharibu mpaka mambo mengine, utapata tabu, utajikuta unakuja kupata vitu vya ajabu usipofanya hivi vitu kwa usahihi. Huko baadaye hata ukija kuwa na familia yako utakuja kuzaa mapooza.
Utakuja kupata vitu vya ajabu kwenye uzao wako. Wenzako wataendelea kupata pesa, wewe utapata vitu vya ajabu. Futa machozi haraka, yani hutakiwi kulia kabisa. Hutakiwi kuongea chochote. Ni kufanya nilichokuambia. Mzee huyu ananieleza hii nyumba ni kubwa. Hii nyumba pia ni kama vile ina mwangwi, yani ni kama vile majini yanaongea, yani inatisha, panatisha, panatisha kweli. Shamimu anasema basi mimi taratibu nilianza kufanya kile ambacho nimeambiwa nikifanye. Niseme kitu, niliweza kutimiza agizo nililoambiwa, lakini nilipata maumivu makali sana. Haiwezi kutamka mtu akanielewa. Nilipata maumivu makali sana. Unajua, naambiwa nisiongee, lakini kwa maumivu niliyoyapata nilijikuta ninaita mama. Niliita mama, mama nisamee, mama sikujua kama shangazi hata kuja kunitenda haya. Mama nakufa, mama nakufa, mama nisaidie. Mzee anasema unaharibu Shamimu, unaharibu. Mimi nazidi kupiga kelele na ongea, maneno yote yalinitoka, maneno yote. Nikasema, ndugu zangu, wadogo zangu, mngeona navyotaabika. Halikuwa lengo langu, nilijua nitasoma niwakomboe wote. Mama nakufa, mama nakufa. Nilipiga kelele kweli. Shamimu anasema nilipiga kelele sana, maumivu makali nilikuwa nayasikia, maumivu makali. Moyo wangu uliuma sana, moyo wangu uliugua sana. Niseme kitu, baada ya kumaliza kazi ambayo nimeambiwa niifanye, huyo mzee akawasha tochi. Mzee akaniambia pole sana, pole sana binti, lakini pia nikupe hongera, kazi imeenda vizuri. Sasa sitakushika wakati wa kurudi. Nitakachokifanya nitakumulikia, tawasha tochi, utatangulia mbele, utakuwa unaona mwanga, utafata mwanga mpaka utoke nje kabisa, utakutana na shangazi yako. Haya, anza mwendo. Ukweli nilikuwa nashindwa hata kutembea. Anasema jitahidi, kama uwezi tambaa, tambaa, humu ndani sio pazuri sana, muda wetu umeisha. Tambaa, tambaa Shamimu, tangulia, tangulia. Najitahidi, maumivu ni makali, mpaka nikatoka nje. Sitakaa nisahau. Hata leo ukiniambia nitakwambia kabisa, nakumbuka hili jengo na hata hii sehemu nakumbuka sana. Moyo wangu unauma, moyo wangu unaugua. Nimetoka nje na kutana na shangazi yangu. Shangazi ananiambia pole sana mwanangu, imekwisha. Sasa utaendelea kuvimiliki vile ambavyo nilivyokuambia babako ameviacha. Miradi itaendelea kufunguka, pesa zitaendelea kumiminika. Nyota yako ni kali sana na mambo yamekwenda vizuri. Usijali, hayo ni maumivu ya muda mfupi, yatapita. Ingia kwenye gari mwanangu, tuondoke. Ukweli nilimtazama shangazi nikamchukia tangu hapo, na nikamwambia kabisa, shangazi, ninakuchukia. Asante kwa kuharibu maisha yangu. Nini faida ya elimu sasa ulionipa? Nini faida ya kunidanganya, kunipa ahadi za uongo, kumbe zinaambatana na maumivu kama haya? Bora ungeniacha kwa mama yangu. Kwa nini umenitenda hili?
Wakati huo gari imeanza safari, sasa tunarudi nyumbani kule ambapo ndo tupo tumefikia. Shangazi akaniambia, Shamimu, hujui tu, hujui tu, we tufike tutaongea, pole pole. Shangazi ananiambia pole. Shamimu anasema nimeumia sana, na hata tulipofika shangazi akaniambia tutaondoka. Nikamwambia shangazi, nataka nirudi kwa mama yangu. Shangazi akacheka sana. Shangazi akaniambia kurudi kwa mama yako? Sasa wewe sasa hizi unaenda kuwa tajiri, unataka kurudi ulikotoka? Hakuna kitu. Nakumbuka siku hii huyu mzee alikuwa anatingisha kichwa tu, kwa maana kama ya kusikitika. Mimi nashangaa ni nini ambacho kinaendelea. Lakini palivyo pambazuka, shangazi alisema tunaondoka, kwa maana ya kurudi Tanzania, kurudi nyumbani, yani kwa shangazi sasa, kwa maana tunaondoka Mombasa. Ndiyo. Na kweli tukafunga safari, tukarudi, tukafika mpaka kwa shangazi. Tulipofika tu kwa shangazi, nikamwambia sitaki chuo, sitaki nini, nataka nirudi kwa mama. Shangazi akaniambia sawa, kama unaenda kwa mama yako sawa, lakini ndo mambo yashaanza kujipa. Hapa tunazo wiki 3 tu, mambo yataanza kulipuka hapa, vitu vitaanza kutokea. Nikamwambia hivi shangazi, ina maana kumbe hizi mali zote ambazo mko nazo, mali zote, kumbe njia ambazo mmezipata ni kwa njia ile. Kwa nini mnapenda ushirikina? Shangazi akacheka sana, akasema usiniulize mimi, babako angekuwepo hai ungemuuliza. Chanzo cha vyote alivyovipata alivipata kwa njia hiyo. Na bora ulivyozungumza umekuja kwenye pointi. Nenda kwa mamako, usimwambie chochote kilichotokea. Umenielewa? Usiseme chochote, na utakapoenda urudi hapa. Nikamwambia sawa. Shangazi akasema dereva atakufuata. Nikamwambia sawa. Dereva akanifuata akanipeleka kwa mama. Naikumbuka siku hii mimi Shamimu, wakati ninaenda nyumbani, nyumbani kwa mama, nyumbani kwetu. Oh, moyo wangu ulizidi kuumia, mapigo nayo yapata, yani ni mithili ya mkuki unachoma katikati ya kidonda kabisa. Nimefika nyumbani, nyumbani kwetu, nimefika tu, yani nafika nyumbani kwetu, nashindwa kuelewa kilichotokea. Nafika nyumbani kwetu, yani dereva amenishusha tu, yani naona watu wananitazama, unajua wananitazama kwa sababu sisi nyumba yetu mara nyingi tunapenda kupaki gari na kufikia kwa huyu mama jirani. Ndipo dereva ambapo alipaki hapa, mimi nikashuka nikaendelea zangu. Lakini wakati natoka hapa kwa mama jirani, kwanza pamefungwa. Cha pili, watu ambao wako hapa kwa mama jirani ni wageni, siwajui, na wamekaa kama vile kuna tukio limetokea. Sasa pakukaa pamejaa, yani watu wamejaa mpaka huku. Sasa napewa, wanantazama, kuna wengine wananiambia pole pole Shamimu jamani, wengine wanasema usimwambie, usimwambie kwanza. Lakini napopiga hatua zaidi, yani kusogea kufika nyumbani, niliona pamefungwa turubai, yani haya maturubai haya, kama vile kuna tukio. Moyo wangu ulishtuka ghafla, nikakosa amani zaidi, nikazidi kupiga hatua. Watu walitokea wakashindwa kabisa kuvumilia. Nikaona watu wanakuja na vitenge wananifunika navyo, kwa sababu unajua hapa nilikuwa nimevaa nguo za kawaida za unajua tena mabinti sisi nguo zetu za kawaida tu, kisuruali tu, sina kuja kusalimia. Kwa sikuwa najua ninachokikuta ni kitu gani hapa nyumbani. Watu wakatokea na mavitenge na makanga, Wananifunika huku watu wanalia kweli, watu wanalia. Kumbe nilichokikuta nyumbani, moyo wangu uliuma zaidi. Oh, Mungu wangu! Nilipofika nyumbani nilichokikuta, mama yangu kipenzi, mama yangu aliyenipenda sana, mama ambaye alikuwa ananijali, mama alikuwa anaumia kwa ajili yangu. Nimefika nyumbani, mkusanyiko nilioukuta hapa nyumbani, kumbe mamangu kipenzi, mama, kumbe mama amefariki dunia. Hii ni siku ambayo sitakaa nisahau katika maisha yangu. Nimekuja nimwambie mama kilichonitokea, nimsimulie mama mapigo niliyoyapata. Mtu nayetegemea nimsimulie, kumbe hayupo. Nakutana na watu wengi nyumbani, lakini hata nimuombe mama msamaha. Lakini kwa nyakati ambazo nilikuwa napewa taarifa mama anaumwa, sikupata nafasi ya kutengeneza na mama yangu. Moyo wangu uliuma, moyo wangu uliugua kwa kiwango kikubwa. Haya anatuambia rafiki yetu Shamimu katika safari ya maisha yake. Ni kwa nini Shamimu ametuweka wazi kwa kila kitu? Ni kwa sababu anatamani kusaidiwa. Ni kwa sababu anatamani jamii jifunze. Ni kwa sababu anatamani familia jifunze kitu katika maisha yake. Shamimu anasema maisha yangu yalianza kubadilika tangu hapo. Mungu aliachilia neema, kumbe wadogo zangu hawa kila mtu na baba yake. Ni kweli baba zao walifariki, lakini familia zao zilikuja kuwachukua kabisa, na kwao kila mtu upande wao, kumbe wana maisha mazuri tu. Baada ya kumpumzisha mama, yani kuzika, kumaliza, wadogo zangu walichukuliwa. Lakini vile vile mama alikuwa anadaiwa mambo mengi, mikopo. Mamangu alikuwa anafanya shughuli ama biashara za mtumba. Hata nyumba mama alikuwa anaishi ama tunaishi, nyumba iliuzwa kabisa. Mambo yalibadilika, ukurasa mpya wa maisha yangu. Nilipopiga simu dereva anifate, dereva akaniambia hana taarifa zangu, shangazi amenikataa. Shangazi yangu mimi aliyenitoa utu wangu, shangazi akanikataa. Maisha yangu ni magumu sana. Shamimu anasema makubwa na mazito nimeyapitia katika yote. Shamimu anasema maisha kutangatanga alianzia hapo, na hata nikapata ujauzito, maisha yangu yalianza kuwa magumu. Na hata baada ya kupata ujauzito, Mwenyezi Mungu akanijalia mtoto. Siku ambayo mimi nimejifungua, nilipojifungua, nilijifungua mtoto ambaye alikuwa hana njia ya haja kubwa kabisa. Nakumbuka sana hospitali ya KCMC walinieleza kwamba natakiwa walinipa msaada kwa kiwango hiko na kwa nafasi hiyo, lakini mtoto wangu kwa kumwekea mpira, lakini yani njia ya haja kubwa ilikuwa haipo. Lakini baada ya hapo nikaambiwa kwamba nirudi hospitali tena kwa ajili ya kuja kufanyiwa mtoto wangu ajue kufanyiwa upasuaji kwa hapo baadaye. Shamimu anasema tangu hapo mpaka sasa mtoto wangu ana miaka 4. Mazingira yake ni magumu sana. Maisha yangu ni magumu sana. Kula yetu, kwa sababu mwanaume alinikimbia baada ya mtoto kuzaliwa na matatizo haya. Kwa hiyo Shamimu anasema wakati mwingine mtoto Sehemu ambayo pamewekwa bomba ama pamewekwa mpira kuna kuwa na damu inatoka. Mtoto wangu anapata maumivu makali. Nipo katika mateso. Mateso kwangu bado hayajakoma kabisa. Shamimu ametufikia, lakini pia Shamimu anatamani msaada sana kwa yeyote ambaye alipata nafasi ya kusikiliza mkasa wake, na kesho tutapata nafasi ya kumsikiliza Shamimu, na siku ya Ijumaa tutapata nafasi ya kumtembelea pia Shamimu. Sasa basi, najua sisi wa Tanzania, najua tuna upendo, naamini kabisa kwa namna ambavyo simulizi imekugusa, basi unatamani kumsaidia Shamimu kwa chochote. Naomba nikutajie namba za simu ambazo unaweza ukamtumia chochote ama ukamsaidia chochote ili aweze kupata matibabu kwa mtoto wake pale KCMC. Lakini vile vile kama kuna mtu ambaye anatusikiliza sasa hivi kupitia 98.7 Banana FM, lengo letu sisi ni kuigusa jamii. Labda unahusika hapo hospitalini KCMC, unatamani kunyosha mkono kumshika Shamimu na mtoto wake, kumsaidia katika hali ambayo anaipitia, basi naomba nikutajie namba za simu ambazo unaweza ukafanya chochote, kama ni kumsaidia hata kula yake kwa chochote ambacho unaweza ukamtumia. Basi siku ya Ijumaa tutapata nafasi ya kufika pale Mwanga, sehemu moja inaitwa Kituri. Kwa hiyo chochote ambacho unaweza kumtumia Shamimu kwa namba ya 0672 63 12 83. Naomba nirudie namba hii 0672 63 12 83. Una chochote ambacho unataka kumtumia Shamimu kama sadaka yako, kwa sababu tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini pia tunamalizia malizia Kwaresma, tunaingia katika Ijumaa Kuu. Basi hebu unaweza ukaifanya ibada hii kwa kumgusa mtoto yule kwa chochote ambacho utakachojaliwa, kinaweza kikamsaidia, kikamchangia, kikamuinua mtoto yule akapata tena kupona. Kupitia 0672 63 12 83 unaweza ukatuma chochote, hakuna kiwango maalum, chochote ambacho unaweza kubarikiwa nacho ukatuma, basi atashukuru na kinaweza kwenda kumsaidia Shamimu. Na siku ya Ijumaa tutafika na kwa ajili ya kukabidhi pale Mwanga Kituri, na Shamimu kesho atapata nafasi ya kuzungumza na sisi uweze kumsikiliza zaidi, lakini nimekutajia mapema ili uweze kufanya jambo, na kama utakuwa na nafasi ya kuenda pamoja, tukaenda pamoja Mwanga Kituri, au na sadaka yako unaweza ukatuma kwa namba hiyo. Lengo ni kumsaidia mtoto aweze kupona, na katika mengi ambayo Shamimu ametuambia. Time yangu imekimbia sana, naomba kesho tutakutana hapa tena kukumbushana yale mengi, lakini pia kupata nafasi ya kumsikiliza Shamimu mwenyewe akizungumza na sisi kupitia hapa 98.7 Banana FM. Ndio, lakini kwa ambaye unatamani pia kumuona Shamimu, nimekuambia tayari nimeshamweka pale Instagram na maelezo ambayo nimekuelezea hapa pia yako pale kwenye ukurasa wangu wa Instagram. Cha kufanya ni kuingia pale Instagram, natumia jina la Kijumbe Brand. Ukiandika tu Kijumbe Brand utamuona Shamimu hapo, na hapo chini utaweza kuzungumza chochote ama kumtumia chochote kwa namba ambazo nimekutajia. Mimi kwa leo naomba nikomee hapa. Kutoka sasa tunaenda kujiunga na DW kutoka Bonn, Germany. Mimi naitwa Kijumbe Brand. Mpaka hapo kesho kwa mengi zaidi ya kumuhusu Shamimu, tutakuja kuendelea kesho. Nikutakie.